Maombolezo ile sura ya 3 na ule mstari wa 22 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 ule mstari wa 22 na ule mstari wa 23. Biblia inatuambia ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Hebu sema rehema zake hazikomi. Alafu akaendelea mstari anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Sasa tunaona siri iliyofichwa kwenye huu mstari. Tunaona kabisa kwamba kumbe kila siku asubuhi huruma za Mungu ni nyingi, alafu vile vile hazikomi, alafu pia uaminifu wake ni mkuu. Ukishaelewa kwamba kila asubuhi huruma za Mungu zipo kwa ajili yetu na hazikomi, Mungu anachokusubiri tu uende mbele zake uombe rehema, kwa sababu rehema zake ni nyingi. Anasubiri tu utambue kwamba ukuu wake ni mkuu, uaminifu wake ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na tukajifunza kwamba asubuhi kuna siri imefichwa pale. Asubuhi ni muda wa mtu kupokea furaha. Nami nataka asubuhi ya leo upokee furaha katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba asubuhi ni kipindi cha kutafuta uso wa Mungu. Tukasema asubuhi ni kipindi ambacho mtu anaweza akapeleka hoja zake mbele za Mungu. Tukasema asubuhi ni kipindi ambacho unaweza ukawa umekaa kwenye utulivu, Mungu akakufundisha sawa sawa na ile Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Kumbe ni asubuhi ni kipindi ambacho mtu anaweza akakaa mbele za Bwana na akafundishwa ili kwenda kuwategemeza wale ambao wamevunjika moyo, kwenda kuwategemeza wale ambao wamefika mahali wamekata tamaa, kwenda kuwategemeza wagonjwa, kwa sababu unapokaa mbele za Mungu asubuhi atakufundisha maarifa yale ambayo wewe utawapelekea wale ambao hawawezi kabisa. Utakuwa msaada kwa wagonjwa, utakuwa msaada kwa waliofungwa, utakuwa msaada kwa kila mtu ambaye ana uhitaji wa kupata msaada wa kiroho. Sasa usipoketi mbele za Bwana asubuhi, which means kwamba Mungu hawezi kukusemesha, hawezi kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ni kipindi ambacho mtu ama kuhani, mwalimu, mwinjilisti, nabii na wale wote ambao wanahusika na huduma za masaidiano, Mungu anaweza akawafundisha asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema asubuhi ni kipindi ambacho unaweza ukatulia mbele za Bwana na Bwana akasema na wewe. Yaani ni kipindi ambacho unapeleka hoja yako alafu unatulia na Mungu mwenyewe anasema cha kwake. Mfano, nikatoa mfano jana kwamba unaweza ukawa umetulia ukaomba alafu ukapitiwa ka usingizi kidogo, ukashangaa Mungu anasema na wewe kwa vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee na somo letu. Asubuhi, siri nyingine ambayo imefichwa kwenye kipindi cha asubuhi. Asubuhi ni muda wa kuchukua, ni kuchukua muda wa asubuhi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha asubuhi ni cha kuchukua nafasi yako wewe sasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuabudu sio kuimba hivi tunavyoimba hapa. Naomba muelewe. Kumwabudu Mungu sio kuimba hivi kama tunavyoimba hapa. Ni ile kutambua neema alionayo Mungu, kutambua sifa alizonazo Mungu, umpelekee yeye kwa kutambua kile ambacho Mungu anaweza akakifanya siku zote za maisha yako. Unaweza kuabudu Mungu na mwambia Mungu, ninatambua ya kwamba rehema zako ni nyingi, hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Ninatambua kwamba uaminifu wako Yesu ni mkuu. Ninaamini kwamba wewe ndio unipae furaha. Huko ndio kumwabudu nani? Mungu katika roho na kweli. Yaani ndani yako tusikie wimbo mpya, ndani yako tusikie kitu kipya, ndani yako tusikie matendo makuu ya Bwana yakiazimishwa kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuonyeshe siri nyingine sasa.
Kipindi kile cha Hana, si mnamkumbuka Hana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza? Si mnamkumbuka? Biblia ya NIV ukiisoma ile Hana sura ya kwanza, Samueli sura ya kwanza ule mstari wa 19. Biblia inasema lakini Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 19 anasema wakaondoka asubuhi na mapema. Hebu sema wakaondoka asubuhi na mapema. Biblia hii ya Kiswahili inasema wakasali mbele za Bwana, lakini ukisoma ile Biblia ya NIV wakasema wakamwabudu Mungu, wakaenda kumwabudu Mungu, wakamwabudu Mungu. Kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Wakamwabuduje Mungu? Wakasema rehema zako ni nyingi, uaminifu wako ni mkuu. Pamoja na kwamba umelifunga tumbo langu, ninajua uaminifu wako ni mkuu. Ipo siku utanipa mtoto. Biblia inasema kwenye mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, upi wa asubuhi wa kupokea majibu, Hana akapokea mimba na akazaa mwana, akamwita jina lake Samueli, akasema kwa kuwa nalimuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na wewe asubuhi ya leo unapokwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli, mwambie Mungu rehema zako ni nyingi, mwambie Mungu uaminifu wako ni mkuu. Anajua, najua kwamba ipo siku utatenda, na kwa majira yake Bwana uamini kwamba Mungu atakutendea, atakupa mtoto, atakupa biashara, atakupa kibali, atakurejeshea afya, atakufungua kwa majira yaliyokusudiwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile majira ya asubuhi unapaswa kuimba nyimbo za kumsifu Mungu katika roho na kweli. Majira ya asubuhi, muda wa asubuhi unakuruhusu wewe kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Unapomwimbia Mungu nyimbo za sifa kunatokea nini? Ngoja nikuonyeshe. Zaburi ile ya 57 mstari wa 6 hadi ule wa 11. Kwa nini anasisitiza tumwimbie nyimbo za kumsifu asubuhi na kumwimbia? Kwa nini anasisitiza? Tunalianza kuliona jibu kwenye kitabu cha Zaburi ya 57 mstari wa 6 mpaka ule wa 11, anasema wameweka wavu ili kuninasa miguu. Hebu sema wameweka wavu ili kukunasa. Hebu sema wameweka mitego ili niugue. Hebu sema wameweka mitego ili nisiendelee. Hebu sema wameweka njia zao ili nisiweze kuvuka. Lakini Bwana anayo majibu asubuhi ya leo. Anaendelea kusema nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Angalia ule mstari wa 7. E Mungu, moyo wako uthabiti, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi. Angalia ule mstari wa 8. Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. E Mungu, utukuzwe juu mbinguni na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Angalia ile Zaburi ya 59 mstari wa 16. Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Angalia tena kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 20 mstari wa 20 hadi wa 24. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akisema, nisikieni enyi Yuda na enyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale waliokuwa wakimwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, hebu sema walipoanza kuimba na kusifu. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wana wa milima ya Seiri waliokuwa juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi ya kumsifu Bwana, ni asubuhi ya kumwimbia Bwana. Wakati huo unamsifu na kumwimbia Bwana, yeye anaingilia kati vita ulivyo navyo. Yeye anategua mitego ambao adui zako usiku na mchana wanahangaika kukutegea mitego ya kila aina. Yeye anaweka waviziao katikati ya biashara yako. Yeye anaweka waviziao katikati ya kazi yako. Yeye anaweka waviziao katikati ya huduma yako. Yeye anaweka waviziao katikati ya familia yako. Yeye anaweka waviziao katikati ya ndoa yako iliyokuwa imekosa furaha na amani. Yeye anaweka waviziao katikati ya afya yako, wanatandikwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeye anaweka waviziao katika falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yeye anaweka waviziao katikati ya kanisa, wanaoingia kulitesa kanisa. Yeye anaweka waviziao, na Bwana anajitwalia utukufu wake kupitia nyimbo za kumsifu na kumwabudu yeye katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamani asubuhi ya leo hata wewe unayenitazama, kaa tu mbele za Bwana, imba nyimbo za kumsifu Bwana na kumwabudu Mungu. Utaona matendo makuu ya Bwana yakidhihirika katikati ya ndoa yako, katikati ya biashara yako, katikati ya uchumi wako, katikati ya ndugu zako, katikati ya watesi wako, katikati ya hata kama wamekutegea nyaya, wamekutegea nguvu za giza, lakini Bwana yuko mbele zako, anakutaka uingie katika ulimwengu wa roho. Sifu na kumwabudu Bwana ili uone matendo ya Bwana yakidhihirika katikati yako, ili uone matendo ya Bwana yakidhihirika kwenye biashara yako, ili uone matendo ya Bwana yakidhihirika katika afya yako. Haijalishi una kisukari, haijalishi una kansa, haijalishi una ukimwi, Bwana ataweka waviziao, maana kwa kupigwa kwake Kristo Yesu ulipokea uponyaji. Anataka asikie ukimsifu tu, anataka asikie ukimwabudu tu, ili yeye na adhihirishe matendo yake makuu katikati ya maisha yako, katikati ya afya yako, katikati ya uchumi wako, katikati ya kampuni yako. Oh, Bwana yuko tayari kuweka waviziao kila mahali, ili wale waliokutegea nyavu, waliokutegea mabaya wasimulie, wasikie, wafike mahali wanasema tuliweka mitego lakini haijamnasa, tuliweka hivi lakini kwa nini? Bwana anakwenda kugeuza uteka kama ambavyo aligeuza uteka kwa watu wale wa Ayubu. Oh, Bwana akajitwalia utukufu wake na watu akadhihirisha, wakasifu na kusifu na kusifu, wakaendelea kutangaza kweli Bwana ni mkuu katikati ya miungu, yeye ndio ni mkuu katikati ya kila namna, yeye ndio akusifiwa na kuabudiwa. Oh, ukijua siri hii mwana wa Mungu, majira ya asubuhi ndio majira ambayo Bwana anakuweka huru na adui zako. Bwana anakufanyia jambo jipya. Bwana anakurejea afya. Bwana anadhihirisha wema wake, kwa sababu wema wake ni mkuu katikati ya maisha yako. Ni kila siku asubuhi wema wa Bwana unaendelea kutamalaki, hata kama umemtenda dhambi Bwana, lakini Bwana uaminifu wake na huruma zake bado hazikomi, ziko kwa ajili yako, akisubiri umwambie Bwana, ninatambua asubuhi ya leo kwamba rehema zako Jehova Mfalme hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Unapoendelea kumsifu Bwana kwa staili hiyo na kugundua kwamba Mungu ndiyo mkuu katikati ya miungu, oh, nataka nikwambie, lazima vifungo vilivyokukamata vitafunguka, vitaachia katika jina la Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Asubuhi ni kipindi ambacho unaweza ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Hatufanyi maamuzi usiku. Hatufanyi maamuzi usiku. Asubuhi ni akili ambayo tayari iko refresh, iko fresh. Umeamka na stress zako kule, Mungu anaifanya siku mpya asubuhi.
Na akili yako anaikurefresh akili yako, anairefresh akili yako. Yaani ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hebu mwambie jirani yako, wakati wa kufanya maamuzi ni asubuhi. Usifanye maamuzi usiku. Kwa sababu usiku ni siku ambayo yale yanayopita usiku ni kwamba tunasema ni uharibifu mwingi unapita usiku. Lakini asubuhi ni wakati ambao unaweza ukafanya maamuzi yaliyo sahihi, na kitu ambacho utakachokifanya kama maamuzi sahihi ni kwa sababu unapoyafanya maamuzi sahihi ni kwamba umefanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema ni asubuhi ni kipindi cha kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako? Asubuhi ni kipindi cha kufanya maamuzi ya mambo muhimu katika maisha yako. Maamuzi ya mambo muhimu katika maisha yako. Kile kitabu cha Luka sura ya 6 ule mstari wa 12 na ule mstari wa 13. Luka mtakatifu sura ya 6 ule mstari wa 12 na ule mstari wa 13 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha. Hebu sema akakesha usiku kucha. Alifanya maamuzi usiku kucha. Alichokuwa aliomba usiku kucha. Hebu Mungu akupe neema ya kuomba usiku kucha ili asubuhi kukicha ufanye maamuzi muhimu katika maisha yako. Angalia anachosema. Anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Angalia ule mstari wa 13. Hata kulipokuwa mchana. Hebu sema kulipokuwa mchana. Nimekuambia asubuhi inatafasiriwa kama mchana. Ukiangalia kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema Petro walipokuwa wananena kwa lugha wale, akasema hapana, hao hawajalewa. Maana sasa hivi ni saa 3 mchana. Hivi kuna saa 3 mchana? Ukisoma Biblia NIV inataja kwamba ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo Kiswahili chetu kimetunyima maneno fulani. Ndio maana watu tunapenda sana kuweka Kiswahili nani Kiingereza na Kiswahili ili kuona kwamba huku kuna maneno yamepelea. Sasa hapa anasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Maana yake anafanya nini? Anafanya decision. Wanafunzi wa Yesu walikuwa zaidi ya 12, lakini ili awachuje na afanye maamuzi yaliyo sahihi, ilibidi aende mlimani kuomba usiku kucha. Lakini alipokuwa mlimani usiku kucha hakufanya maamuzi. Nimekuambia asubuhi ni kipindi ambacho unaweza ukafundishwa na Mungu. Asubuhi ni kipindi ambacho Mungu anaweza akasema na wewe, na wewe ukafanya maamuzi yaliyo sahihi asubuhi, sio usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Biblia inasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Na wewe Mungu akupe neema asubuhi ya leo. Unapoamka asubuhi ya leo, unapokaa magotini mbele za Bwana, Bwana atakupa uamuzi ulio sahihi katika maisha yako. Bwana atakupa uamuzi ulio sahihi katika ndoa yako. Bwana atakupa uamuzi sahihi katika familia yako. Bwana atakupa uamuzi sahihi katika kazi yako. Bwana atakupa uamuzi sahihi katika kampuni yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuangalie tena. Asubuhi kuna nini? Asubuhi ni wakati wa kumwamuru adui awaachie ndugu zako waliofungwa. Hebu sema, kumbe asubuhi naweza nikamwamuru adui akawaachia ndugu zangu waliofungwa katika nguvu za giza, waliofungwa katika magereza ya kiroho, waliofichwa kwenye mashimo, waliofichwa kwenye maeneo mbalimbali. Kumbe wewe asubuhi hii unao uwezo kabisa kumwamuru adui. Adui yetu ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui yetu ni nani? Ni magonjwa. Adui yetu ni nani? Ni masikini. Hizi zote roho ni roho zinazosikia, ukiziambia lazima zitekeleze kile ambacho wewe unasema, kwa sababu neno la mfalme lina nguvu. Hebu sema neno la mfalme lina nguvu. Kwa hiyo wewe unaweza ukamwamuru adui yako, unaweza ukamwamuru adui akawaachia ndugu zako waliofungwa. Unajua tuna ndugu wengi sana ambao hawajamwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tunakubali? Tunakubaliana na hilo? Hata wewe kwenye familia yako kuna ndugu ambao hawamjui Mungu.
Kwenye ukoo wako kuna ndugu ambao hawamjui Mungu. Sasa Mungu ametupa neema asubuhi ya leo. Kumbe unaweza ukamwamuru adui yako akawaachia ndugu zako aliowafunga kwenye magereza, aliowafunga kwenye mashimo, waliofichwa kwenye magereza yale ya kiroho. Mungu yuko tayari kuwaachia. Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa mateka, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna asemaye okoa, wala hakuna asemaye rudisha. Leo mimi na wewe tumepatikana ni kwenda kumwamuru adui awaachie katika jina la Yesu. Unaniambia nimejuaje? Kile kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa. Bwana akamwambia Musa. Hebu sikia, hebu sema Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema. Hebu sema inuka asubuhi na mapema. Amesema inuka usiku. Amesema inuka jioni. Amesema inuka amesema inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Usimame mbele ya nani? Ya Farao. Angalia atoka aende majini. Kamwambie, hebu sema kamwambie. Kamwambie Farao, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Hebu sema wape ruhusa. Hebu sema wape ruhusa. Hebu sema wape ruhusa. Wape ruhusa watu wangu waje wamtumikie Mungu wao. Wape ruhusa watu wangu waje watumike katika huduma ambao Mungu kwa sababu umewafunga kwa miaka nenda rudi, lakini Bwana asema wape watu hawa ruhusa wakamtumikie Mungu wao. Angalia, asipofanya au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa manzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hii siri? Hii siri inapatikana asubuhi na mapema. Mwambie jirani yako usiwe nalala basi asubuhi. Wahimize na wengine tu, tunaungana kwa pamoja, tunakuja Morning Glory tukijua kabisa kwamba kumbe tunapokusanyika mbele za Bwana asubuhi ni wakati ambao tunakwenda kumwambia adui, achia ndugu zetu, achia ndugu zetu, umewafunga kwenye magonjwa, waachie waje wamtumikie Bwana, wape ruhusa waje. Na sio ruhusa tu, Biblia inasema hivi, nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mtu akiwauliza mnamtaka, mwambie Bwana ana haja nao. Nami nataka nikwambie, simama mbele za Bwana asubuhi ya leo, unamwambia oh, Bwana ana haja na ndugu yangu aliyefungwa kwa miaka mingi. Oh, endelea kumwambia ndoa yangu ina haja na Bwana. Oh, endelea kumwambia biashara yangu ina haja na Bwana. Endelea kumwambia watoto wangu wana haja na Bwana. Wape ruhusa, wafungue. Mmepewa amri ya kufunga na kufunga. Lolote utakalolifunga duniani, Biblia inasema na mbinguni limefunguliwa. Utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Nataka nikwambie kuna wanapunda wengi wamefungwa. Bwana anakuambia asubuhi ya leo, nenda ukawafungue. Mtu yeyote akikuuliza, adui yoyote akikuuliza, kwa nini unamfungua? Mwambie Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye, Bwana anamhitaji ili amtumikie Bwana wake. Bwana anamhitaji ili amwimbie Bwana. Bwana anamhitaji ili ahubiri habari njema za ufalme wa Bwana. Mwambie Bwana anamhitaji ili awe hai, mwili wake upone, ili amtolee mwili wake uwe dhabihu mbele za Bwana. Na huo ndio utakatifu, na hiyo ndio ibada ya kweli. Utamtoleaje Bwana mwili wako ukiwa na magonjwa? Nataka nikwambie asubuhi ya leo ni asubuhi ya kufunguliwa. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kuwekwa wakfu. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya wewe kuwekwa huru katika jina la Yesu aliye hai. Bwana hii mimi nasikia raha, sijui wewe. Anasema Kutoka ile sura ya 9 mstari wa 13, anasema Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema. Kwa nini asubuhi na mapema? Hebu jiulize, kwa nini asubuhi na mapema? Angalia, anasema Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao, umwambie Bwana Mungu wa Ebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie, kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu. Jamani, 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 ninaona anguko kwa adui ambaye atakaidi kumwachilia ndugu yako, kuachilia ndoa yako, kuachilia biashara yako, kuachilia kampuni yako. Kuna pigo litakwenda kuanguka, kuna pigo litakwenda kuanguka. Angalia alivyokaidi. Biblia yangu inaniambia Bwana akawaambia wana wa Israeli, usiku huu inakwenda kuleta pigo ambalo Ibilisi, ambalo Farao hajawahi kuliona. Akawaambia wana wa Israeli, ninahitaji mwana-kondoo mume asiye na mawaa, mtamchinja. Ile siku ya 14 mtachukua damu, baadhi ya damu mtapaka kwenye miimo ya milango na vizingiti vyenu. Mimi nitakapopita, amezuia, hataki tena kwa ruhusu kwa pigo hili. Nitakapoiona damu nitaachilia pigo kwa Wamisri, kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri pamoja na wanyama wao, lakini ninyi mtatoka na mali mengi. Nataka nikwambie, oh, mwaka huu utatoka na mali mengi, mwaka huu utatoka na mali mengi. Mwaka huu Bwana atakubariki, mwaka huu Bwana atafungua milango, mwaka huu Bwana atafungua milango. Hata wewe utashangaa, watakuita heri uliyebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka ambao watu wanakwenda kukujua wewe ni nani. Mwaka huu ni mwaka ambao Bwana anakwenda kukutambulisha katikati ya mataifa. Wewe uliyekuwa mnyonge, wewe ulikuwa uwezi, wewe ulikuwa mgonjwa, nataka nikwambie kupitia maombi asubuhi, na mwaka huu ni mwaka ambao Bwana anakwenda kukutambulisha, ni mwaka ambao Bwana anakwenda kukufanya ujulikane mbele ya mataifa, sio hapa tu, ujulikane dunia nzima, na hatimaye uendelee kuijaza nchi, na hatimaye nchi hii ikajae utukufu wa Bwana. Maana Bwana anatuambia utukufu wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Nami nataka nikwambie, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imewadia, nuru yako imefika, nuru yako imekufunika katika jina la Yesu aliye hai. Oh. Asubuhi ni wakati wa kuangusha ngome. Asubuhi ni wakati wa kufanya nini? Wa kuangusha ngome. Yoshua ile sura ya 6 mstari wa 15. Yoshua sura ya 6 mstari wa 15. Biblia inasema ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema. Mpendwa wangu, sijajua kama unanasa kitu hapa. Sijajua kama unanielewa. Sijajua kama mnamuelewa Mungu anachomaanisha. Anasema ikawa siku ya saba. Yaani ninasikitika kwa mtu ambaye analala mpaka sasa hivi bado amejifunika shuka, wakati tunajua kwamba asubuhi hii sisi ni wakati ambao tunakwenda vitani. Wewe ni mzembe, hutakiwi kulala, utalala mpaka lini wewe? Amka, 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 utoke katika usingizi na nuru ya Bwana itakuangazia hapo. Unalala, una hela. Hata wale matajiri wanaolala hawalali, wenye hela hawalali, wameshaamka usiku. Wewe unalala na umasikini wako unalala. Biblia inasema ni wakati wa kuangusha ngome. Ikawa asubuhi siku ya saba, wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba, hata mara saba. Makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Nasi nataka niwaambie, mwaka huu ni wakati wa kuzunguka hii miji yote hii tutaizunguka, miji hii yote asubuhi tutaizunguka, na Bwana atatupa hiyo baba, Bwana atatupa hiyo nyumba, Bwana atatupa hii nduvini, Bwana atatupa kila kitu tunachokiona mahali hapa kimetuzunguka, Bwana atatupa. Anakwenda kuangusha ngome, ngome za wachawi, ngome za waganga, ngome za maadui, ngome za waabudu sanamu. Nataka nikwambie wewe, asubuhi hii unaweza usizunguke kwa miguu yako, zunguka kwa neno la Bwana.
Sema ninazunguka kupita kwenye sheli, ninazunguka kupita kwenye ile baa, ninazunguka kupita kwenye hizi nyumba zote. Oh, zungukia katika ulimwengu wa roho, na Bwana anaangusha ngome. Bwana atakwenda kuangusha ngome, ngome za adui zitaanguka, kama ambavyo ukuta wa Yeriko ulikuwa ni kizuizi mbele za Bwana. Nami nataka nikwambie, haijalishi ngome ni ya chuma, haijalishi ngome ni ya dhahabu, haijalishi ngome haipitiki. Nataka nikwambie Bwana asubuhi ya leo ataangusha kinachoshindikana kuangushwa, kwa sababu kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Nataka nikwambie kwa akili yako ukiangalia hivi kwetu tunaweza tusiwanue tusiwahamishe hawa. Mimi nataka nikwambie Bwana anaweza kufanya matendo makuu, nanyi mkashangaa mkaanza kulihimidi jina la Bwana na kusema Bwana hakika umetutendea, Bwana hakika umetufanyia, Bwana hakika utukufu wako tumeuona, Bwana hakika tunaona neema yako iko juu yetu. Nataka nikwambie kanisa hili Mungu mwaka huu anakwenda kulipanua, anakwenda kuliongeza katika jina la Yesu aliye hai. Ngome za maadui lazima zitaanguka, vichaka vyao lazima tavikatakata, miti yao ambayo walikuwa wanaabudia sanamu na miungu yao inakwenda kuanguka katika jina la Yesu aliye hai. Oh, jamani, kitabu cha Yoshua sura ya 8 mstari wa 14. Kisha ikawa hapo huyo mfalme wa Ai alipoona jambo hili, ndipo walipofanya haraka na wakaamka asubuhi na mapema. Hebu angalia, wakaamka asubuhi na mapema, na watu waume wa mji wakatoka nje wakaenda kupigana na Israeli, yeye na watu wake wote, kwa wakati ulioamriwa. Hebu sema kwa wakati ulioamriwa kuikabili Araba, lakini hakujua ya kwamba walikuwako waviziao kinyume chake kwa upande wa nyuma wa mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalizie kitabu cha Ayubu, Waamuzi sura ya 9 ule mstari wa 33. Waamuzi sura ya 9 mstari wa 13. Kisha Biblia inasema kisha itakuwa asubuhi. Hebu sema itakuwa asubuhi. Mara litakapokucha jua, wewe utaamka asubuhi na mapema na kuushambulia mji huo. Tena angalia hapo, yeye na wale watu walio pamoja naye watakapokutokea nje kupigana nawe, ndipo utapata kuwatenda kama utakavyopata nafasi. Ndivyo utakavyowatenda kadri utakapopata nini? Nafasi. Paulo anawaambia kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Simameni mkiwa mmevaa silaha, silaha za Mungu, neno la kweli. Jifunge mkanda, funga miguu, funga imani, vaa diria haki mbele za Bwana. Ingia vitani katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu anamkuta yule bwana amefungwa na mapepo katika Wagerasi, ile ziwa la Wagerasi. Anamwambia wewe rafiki, amefungwa, anajichana na mambao, anajichana na mawe. Oh, Yesu alipofika, alipomfungua yule bwana, akaenda akatumika. Hata ile jamii ikawa inashangaa, huyu jamaa amekaa makaburini miaka yote ile. Oh, nataka nikwambie kuna vichaa wengi wanatembea mitaani, wamefungwa, wamefungwa. Lakini nataka nikwambie kwa neno lako asubuhi ya leo, Mungu anakwenda kuwafungua, Mungu anakwenda kuwaweka hai, Mungu anakwenda kuwarejeshea afya yao, Mungu anakwenda kuwarejeshea akili zao, na watasimulia matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Praise team, piteni mbele sasa.
Yeriko chini, Yeriko chini, Yeriko, ngome zimeanguka. Yeriko chini, Yeriko chini, Yeriko, ngome zimeanguka.
Simama, simama, simama. Yaani abudu kama hujawahi kuabudu, sifu kama hujawahi kusifu. Kuna kitu Mungu anakifanya kupitia kuimba, kuna kitu Mungu anakifanya.
Yeriko chini, Yeriko, Yeriko, ngome zimeanguka.
Jesus.
Yeriko, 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 ngome zimeanguka. Bwana ametutetea, Bwana
Piga hiyo, piga kabisa.
Bwana ametutendea,
Ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Bwana ametutendea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Mashariki, kaskazini na kusini,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Tumeamuru mapambazuko zinaanguka.
ngome zimeanguka,
O Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka.
Yeriko, Yeriko, Yeriko,
Chini, ngome zimeanguka.
Yeriko,
Chini,
Yeriko,
chini,
Yeriko.
ngome zimeanguka,
Kweli ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
ngome za magonjwa zimeanguka,
ngome zimeanguka,
ngome za udhaifu wowote zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Huyu Bwana ameshatutetea,
ngome zimeanguka,
ngome za madui zetu zimekwisha anguka.
ngome zimeanguka,
Hawatuwezi tena, hawatuwezi tena, zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Bwana anatupa mji tunaenda nao.
ngome zimeanguka,
Ametupa mji wa Yeriko, ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Oh, ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Huyu Bwana ameshatutetea.
ngome zimeanguka,
Bwana ametuma waviziao kuangusha ngome.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka.
Haleluya! Haibo. Hapo ndipo Bwana anatuma waviziao asubuhi ya leo. Aha. Anakwenda kuangusha ngome za magonjwa asubuhi ya leo. Wewe amuru mapambazuko kuangusha ngome za Yeriko, ya kwamba malango ya asubuhi yanalindwa na yeye Mungu mwenyewe. Kweli ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
hakuna kushindwa tena, maana ngome kweli ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka, ngome zimeanguka,
Kwa neno la Mungu Bwana ametutetea.
ngome zimeanguka,
Hatutashindwa, bali tunashinda zaidi ya kushinda
ngome zimeanguka,
katika yeye anayetutetea, Bwana mabwana.
ngome zimeanguka,
Bwana anatuma malaika kutulinda kabisa.
ngome zimeanguka,
Mikononi mwao watatuchukua
ngome zimeanguka,
ili miguu yetu isije kajikwaa. Oho.
ngome zimeanguka,
Huyu Bwana ametutetea.
ngome zimeanguka,
Tunaangusha ngome za maadui zetu.
ngome zimeanguka,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Bwana ametutendea.
ngome zimeanguka,
Kwa damu ya Yesu tunaangusha ngome za Yeriko.
ngome zimeanguka,
Oh, Bwana ametutetea.
ngome zimeanguka.
Haleluya.
Endelea kupaza sauti yako mbele za Bwana.
Hai.
Haijalishi kama kuna ndugu zako wamefungwa. Wewe mwambie adui yako, mwambie adui yako, wape ruhusa watu wangu wakamtumikie Bwana Mungu wao.
Aye.
Yes.
Tutatoka na mali mengi. Neno la Bwana limeshatuahidi, nasi tunaliamini hilo, ya kwamba amekwisha kutuma waviziao. Haleluya.
Sisi watu wa sifa tunatangulia mbele kama Bwana alivyoagiza. Haye. Tunauona ushindi mbele yetu. Tunauona ushindi mbele yetu. Raya bosha ya talama ya ndeke ya bosha ya. Haye, haye, haye. Ngome zimeanguka.
Ngome zimeanguka,
Huyu Bwana amekwisha tutetea.
ngome zimeanguka,
Tunakiri ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Kwenye huduma yetu ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Ngome za watesi wetu zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana anatutetea.
ngome zimeanguka,
Kwa nguvu ya neno la Baba wa mbinguni ngome zinaanguka.
ngome zimeanguka,
Kwa nguvu ya damu ya Yesu aliye mwana,
ngome zimeanguka,
hizo ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Bwana wa majeshi ametutetea kabisa.
ngome zimeanguka,
Kwa jina lake Yesu ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Roho za mauti zimeangushwa asubuhi ya leo.
ngome zimeanguka,
Roho za unyonge na kupitia watesi wetu zimeangushwa.
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea.
ngome zimeanguka,
Vifungo vya laana vimekwisha anguka kwa damu ya Yesu.
ngome zimeanguka,
Hatudaiwi tena na dhambi, hatudaiwi.
ngome zimeanguka,
Yesu amefuta hati ya mashitaka, ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Amekwisha ifuta hati ya mashitaka.
ngome zimeanguka,
Oh, ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Huyu Yesu ametutetea.
ngome zimeanguka,
Bwana ameshatutetea.
ngome zimeanguka,
Hakuna kulia tena, bali ni furaha na kicheko.
ngome zimeanguka,
Kicheko kinarudi, furaha inarudi na amani.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka kwenye mipaka ya nchi yetu.
ngome zimeanguka,
Ile amani inalindwa na yeye mwenyewe Mungu.
ngome zimeanguka,
Ngome za kuleta vita zimeangushwa kwa jina la Yesu.
ngome zimeanguka,
Kuka.
ngome zimeanguka,
Hallelujah. Hey.
ngome zime.
Ngome zimeanguka.
Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana.
Amen.
Nataka nisikie vyombo vikipiga kelele kwa Bwana. Nataka nisikie vyombo vikipiga kelele.
Hallelujah.
Nataka nisikie vyombo vinapiga kelele kwa Bwana.
Yesu ametutetea.
Mwazimishe Bwana kwa shangwe, mwazimishe Bwana kwa shangwe, mwazimishe Bwana kwa shangwe.
Yesu ametutetea.
Unapoendelea kufanya hivyo, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanawekwa huru, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanawekwa huru. Endelea kuliazimisha Bwana, endelea kuliazimisha jina la Bwana.
Bwana anatuma walinzi yao.
Pazie Bwana makofi, pazie Bwana makofi.
Oye.
Anayeweza kupiga kelele apige kelele, anayeweza kupiga vigelegele apige vigelegele, anayeweza kuliazimisha Bwana kwa kelele na shangwe.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yekebosha ya mama bosha.
Ukuta wa Yeriko ulidondoshwa kwa kelele na shangwe, kwa vigelegele na shangwe.
Yerebebosha ya mama bosha.
Endelea, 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 endelea.
Yes, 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 yes,
Kuna Bwana unipa, kuna Bwana, kuna jambo analifanya katikati ya maisha yako. Kuna jambo Bwana analifanya katikati ya maisha yako.
yes, yes, yes,
Endelea kumpazia Bwana kelele na shangwe, kelele na shangwe, furaha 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 na shangwe.
yes. Yes, yes, yes.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yeriko imeanguka, Yeriko imeanguka, Yeriko imeanguka.
Ninauona ushindi katika ndoa yako. Ninaona kufanikiwa katika ndoa yako. Ninaona tumbo lako linafunguliwa. Ninaona unazaa mwaka huu. Ninaona unazaa mwaka huu.
Rabo shatayamane.
Ninaona unazaa mwaka huu.
Yeke.
Yuko mama Ninaona unazaa mwaka huu, ninaona unafunguliwa mwaka huu, ninaona unawekwa huru mwaka huu, ninaona shetani anafunguliwa, shetani anadondoka, shetani anaanguka na malaika zake wanadondoka, wanadondoka, wanadondoka.
Yeriko imeangushwa. Yeriko imeanguka. Bwana ametutetea.
Ngome, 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 ngome inaanguka, inaanguka, inaanguka.
Bwana ametutetea tena. Oh. Kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu.
Ngome ya magonjwa inaanguka, ngome ya utasa inaanguka, ngome ya umasikini inaanguka, ngome ya utasa inaanguka, ngome iliyoshikilia ndoa yako inaanguka, ngome iliyoshikilia kazi yako inaanguka, ngome iliyoshikilia biashara yako inaanguka, ngome iliyokutesa usipandishwe cheo, mwaka huu unapandishwa cheo, ngome imeanguka.
Yesu tutetee. Ndio Bwana, ndio Bwana. Chains are breaking. Chains are breaking. Oh.
Ulikuwa usafiri, ulikuwa usafiri, mwaka huu unasafiri, mwaka huu unasafiri, utakwenda safari mbali, utakwenda safari za mbali, kwa sababu ngome imeanguka, ngome imeanguka, ngome imeanguka, ngome imeandondoka, imedondoka, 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 imedondoka.
Pokea sifa Yesu. Pokea sifa Bwana majeshi. Asante Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ukuta uliokuwa unazuia usiokoke unadondoka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Oh.
Ukuta uliokuwa unakuzuia usifanye maamuzi sahihi unadondoka.
Kwa damu ya Yesu.
Ukuta uliozuia ndoa yako unaanguka.
Kwa moto ulao. Kwa damu ya Yesu. Kwa moto ulao.
Ukuta uliozuia ajira yako unaondoka, unadondoka, unadondoka. Nasema hivi, ukuta uliokuwa umezuia ajira yako usiajiriwe, usipande cheo, usifanikiwe, usioe, usiolewe, usibebe mimba.
Kwa damu ya Yesu. Yesu.
Ngome hiyo leo inadondoka, ngome hiyo leo inadondoka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Na mwaka huu majira kama haya mwakani utazaa, na majira haya mwakani utazaa, utazaa, utajifungua, utajifungua.
Urebo baba.
Oh, ngome iliyokuwa imekaa kila mara unatoa mimba, mimba zinaharibika.
Ah, yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie, ngome, ngome, ngome imedondoka, ngome imedondoka, ngome imedondoka, ngome imedondoka, ngome imedondoka, ngome imeanguka, imeanguka.
Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Rebo shatayama.
Ngome iliyokuwa inatuzuia tusimiliki ile eneo, ngome iliyokuwa inatuzuia tusimiliki ile eneo, nataka nikwambie, ninaona inadondoka kupitia kelele zako, kupitia kelele zako, kupitia furaha yako, kupitia shangwe yako.
Ede. Oh. Kwa kelele za ushindi. Kwa kelele za ushindi tunapokea.
Oh, ngome inadondoka, ngome inadondoka, ngome inadondoka, ngome inadondoka katika jina la Yesu aliye hai.
Rebo tene.
Oh, Jesus, Jesus, Jesus.
Tunapiga kelele hatuachi.
Control, tuwekee Ayubu 38 mstari wa 12.
Tunapaza sauti zetu kama
Tuwekee Ayubu 38 mstari wa 12. Twende tuiamuru siku ya leo sasa, ikawa ya baraka kwetu, ikawa ya ushindi kwetu, ikawa ya mafanikio kwetu.
hatuachi.
Angalia Ayubu 38 mstari wa 12. Tuwekee control Ayubu 38 mstari wa 12. Asubuhi ya leo tunakwenda kuifanya siku hii iwe kama tunavyotaka sisi. Angalia, tusome wote kwa pamoja. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Siku zetu zimeanza toka saa 6 ya usiku. Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Twende mbele za Bwana. Iamuru asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi ya ushindi kwako. Iamuru asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi ya baraka. Iamuru asubuhi ya leo ndugu zako wafunguliwe. Iamuru asubuhi ya leo watu wawekwe huru.
Yes.
Iamuru asubuhi yako leo ikawe ni siku njema, ikawe ni siku njema, ikawe ni siku njema, ikawe ni siku njema.
Yes. My God, my God, my God. Oh, oh.
Endelea kuiamuru siku yako leo, endelea kuiamuru siku yako leo.
Yes.
Mwenye kuitengeneza siku iwe nzuri ni wewe, mwenye kuiharibu siku isiwe nzuri ni wewe.
Hakuna magonjwa tena. Hakuna kushindwa tena.
Leo Bwana anasema iamuru asubuhi yako na mapambazuko yake yawe mahali pake. Siku yako ya leo ikawe mahali pake, ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya kuinuliwa, ikawe ni siku ya kufunguliwa, ikawe ni siku ya kuwekwa huru, ikawe ni siku ambayo ni utakuwa ni siku ya kukumbukwa Kama Bwana alivyotoa Wanaisraeli katika nchi ya utumwa, aliwatoa alfajiri, aliwatoa alfajiri, aliwatoa alfajiri, wakatoka na mali mengi. Endelea kuiamuru siku yako, endelea kuiamuru siku yako, endelea kuiamuru siku yako. Iweje na mapambazuko yake yaweje? Iamuru siku yako na mapambazuko yako yawe mahali pake, yakisimama mahali pake, baraka za Bwana zitakuwa juu yako, amani ya Bwana itakuwa juu yako, uzima wa Bwana utakuwa juu yako, amani itokayo kwa Bwana itakuwa ndani ya moyo wako. Oh, endelea kuiamuru siku yako, endelea kuiamuru siku ya Jumanne ikawe ni siku. Matengenezo ya siku yako ya leo ni mafanikio ya kesho. Unapoitengeneza siku ya leo ni mafanikio ya miaka ijayo. Unapoiandaa siku yako ya leo ni mafanikio ya miaka ijayo, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya watumishi wako wameiamuru siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 25 kuwa ni siku ya amani, ni siku ya baraka, ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya kuwekwa huru, ni siku ya kuvuka viwango vya imani kwenda viwango vingine, ni siku ambayo unakwenda kututambulisha katikati ya mataifa kwa mwaka huu 2025. Ni mwaka wa muongezeko, ni mwaka wa kuijaza nchi. Oh Baba, kwa neema yako tunakushukuru. Wakati huu ni wakati ambao watoto wako tunakwenda kukutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Baba, ukaikubali sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii liinue kanisa lako. Kupitia sadaka hii litambulishe kanisa lako. Kupitia sadaka hii watu wako wakaijaze nchi sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Yeriko, Yeriko, Yeriko,
Ngome zimeanguka chini,
Yeriko, Yeriko, Yeriko,
chini, ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
oh, ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Tunatoa sadaka kuangusha ngome.
ngome zimeanguka,
Kwa sadaka hii ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka,
Tumeiamuru asubuhi, tumeangusha na ngome.
ngome zimeanguka,
Huyu Bwana ametutetea.
ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Baba, tunakushukuru kwa sababu ngome zimeanguka. Ngome za magonjwa zimeanguka. Ngome zilizokuwa zimeshikilia familia za watu wako zimeanguka. Ngome zilizokuwa zimeshikilia afya za watu wako zimeanguka. Ngome zilizokuwa zimezuia watu wako wasipande cheo zimeanguka. Ngome ambazo zilikuwa zimezuia watu wako wasipate kibali kusafiri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine zimeanguka. Bwana, tunakushukuru kwa sababu kila ngome iliyokuwa imeshikilia watu wako zimeanguka. Bwana, tunakushukuru kwa sababu watu wako umewapa ruhusa ili waje wakutumikie wewe. Baba, pokea sifa na utukufu. Ngome zilizokuwa zimeshikilia matumbo ya watu hawa, mama hawa wasiweze kuzaa, zimeanguka. Baba, tunakushukuru mno. Pokea sifa na shukrani Bwana kwa kuwa umetusaidia. Lihimidiwe jina lako, utukufu ni wako, enzi ni ya kwako na mamlaka ni ya kwako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Naomba Bwana ukayakubali matoleo haya yakapate kibali machoni pako kupitia sadaka hii. E Bwana, ngome ziendelee kuanguka, uchumi wetu uendelee kudhihirika, matendo yako makuu yaendelee kudhihirika katika jina la Yesu aliye hai. Na sasa pokea baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na siku yako hii ikawe ni siku ya baraka, na siku yako hii ni siku ya kufunguliwa, na siku yako hii ikawe ni siku ya amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na baraka ya Bwana.
Bwana ametutetea,